Habari ya mama?
Nzuri.
Eh, unaendeleaje mami?
Eh, jambo jambo jambo.
Eh, uko salama?
Eh, mi niko salama lakini ninaenda soko kuuza hii.
Oh, unaenda kuuza hii.
Naenda kuuza hii ni angalau mtu anipee 70 ninunulie watoto chakula, sina kitu yoyote.
Eh. Oh.
Eh, mm, mm,
Anyway mama, mimi naitwa Meshack. Mi nilikuwa ninatembea kwa hii barabara, angalau nione kama kuna mtu ambaye anaweza kunitendea utu juu mama, kweli nimekosa kitu ya kukula leo, na nilikuwa tu naomba hata kama inawezekana tu unipatiako tu 10 bob kama uko nayo.
mm, mm. Mimi mm, mm. Mimi sina 10 bob, ndio naenda kutafutia kwa hii ndio nipate hiyo pesa 70.
Eh, eh. 70. Hii ni nini?
Hii ni narokotanga huko chini mbegu ya susa.
Oh, mbegu ya suta.
Eh,
Ndio sasa upe mtu akupe 70.
eh, ndio ni
So na tunaweza enda na wewe angalau uuze unipatie.
na tunaweza tu kuenda alafu nauza nakupea.
Na lazima lakini lazima utapata customer, eh?
Nitapata customer.
Saa tuende basi mama.
Eh, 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 asante.
Haki utakuwa umenisaidia juu nimeshinda njaa na sijapata kitu. Oh, so unaokotanga huko kwa mtoni huko?
Eh, narokotanga tu kwa mutu huko kwa mtoni.
Mm.
Asi, na mwenyewe akikupata tena anakuwa mkali.
Mm. Oh, una watoto?
Nina watoto sasa, hata chakula hakuna, chochote hakuna kwa hii nyumba.
Eh. Eh. Mm.
Sasa sijui sasa sijui nitafanya namna gani.
Mama, hebu simama kidogo. Mm. Sasa wacha nikwambie ukweli mama.
Mm, mm,
Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninaitwa Apostle Meshack.
mhm,
Na mimi sikuwa nataka shilingi 10 kwako.
mhm,
Mimi ninajaribu tu kuangalia mtu ambaye ako na roho ya utu na mtu ambaye anaweza kusaidia mtu.
mm, mm,
Kama mtu akija akiwa njaa kweli, uko na uwezo unaweza msaidia.
mm, naweza kumsaidia.
Unaona, ulikuwa unaenda kuuza hii kitu shilingi 70.
Eh, eh,
Weka tu chini mama, hapa kando, usichoke.
mm,
Ulikuwa unaenda kuuza shilingi 70 na umeniambia niende na wewe angalau unipatie hata kama ni 10 bob.
eh, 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 nikupatia tu.
Mama, Mungu akubariki sana. Na mimi kwa sababu umekubali leo kuwa mtu wa baraka kwangu, na mimi ninaomba niwe mtu wa baraka kwako.
Asante. Mm, asante.
Na kwa sababu tu umekubali kunisaidia mama, na mimi nataka nikupatie hii pesa.
Mm.
Hii pesa ni yako mama, hiyo pesa ni yako.
Asante, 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 asante. Mungu akubariki sana.
Eh.
Lakini hata kwangu mimi sijaishi mbali.
Mm. Eh.
Naishi tu hapa kwa hizi manyumba. Sina chochote.
Eh, oh, hapa ndio kwako, ni kwako kwako ni hapa?
Ni hapa tu.
Oh.
Naishi hapo na watoto.
Eh.
Nahangaika tu, sina mtu wa kunisaidia, sina hata malazi, sina hata nini.
Mm. Mm. Eh.
Nahangaikanga tu kwa watu.
Mm.
Na watoto.
Chukua hii pesa mama.
Asante, asante.
Hii pesa ingine.
Eh,
Hii pesa yote yenye nahesabu, chukua pia hiyo yenye imeanguka hapo.
mm, eh,
Najaribu kuhesabu hii pesa yote nikubariki. Kwa maana hebu hesabu hiyo pesa mama.
asante.
Kwa sababu leo mimi nataka niwe baraka. Sitaki kujua unafanya nini, sitaki kujua maybe ulikuwa unaenda kuuza, lakini nimehisi tu Mungu akiniambia niwe baraka kwako. Hesabu hiyo pesa mama.
Nimehesabu ni shilingi 1,000.
Ni pesa ngapi? Hiyo shilingi 1,000 mama nimekupatia.
Asanti, asanti, asanti.
Mm.
Nilikuwa niko na shida hata sijui nitafanya namna gani.
Mm. Mm.
Lakini hii pesa nitanunua gorogoro watoto wakule kwa leo.
Mm. Mm.
Nina watoto 10 kwa nyumba.
Eh. Watoto 10
Naishi tu kwa room moja Kwa room moja hiyo na mzee.
kwa room moja? Eh.
Napatanga shida kabisa,
Na mzee wako hana kazi?
hana kazi hana kazi, tunakaanga tu.
Eh. Eh.
Tulitoka huko pande ya Kabarasi.
Eh.
Mtu alituleta huku na sasa yeye ametoroka, hayuko.
Eh. Ye, yeye akawatoroka.
Sasa hii nyumba hata kulipa nahangaika sana na watoto. Sina msaidizi yoyote.
Mm.
Nimeona umenipeako kitu, nimepika asante.
Mm.
Lakini nasema uzidi kunisaidia sababu nimeona wewe ni kijana mzuri.
Mm. Mm. Ni kweli mama.
Unaweza nisaidia hata hii shida yangu ikaisha.
Mm.